Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imempa muda wa siku 2 balozi wa Rwanda Vincent Karega kuondoka nchini humo baada ya kundi la M23 kudhibiti sehemu nyingi za wilaya ya Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo. Msemaji wa serikali ya Kongo ambaye alisoma hatua zilizochukuliwa na baraza kubwa la usalama lililoongozwa na Rais Felix Tshisekedi na kutanabaisha ya kwamba ndege zisizo na rubani zilionyesha wazi namna wanajeshi wa Rwanda walivyoingia na kupigana na jeshi la Kongo. Mbele Chimsoshi na taarifa zaidi.
Kulingana na waziri msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya, hatua hiyo ya kumfukuza mbalozi wa Rwanda mtini DRC Vincent Karega imechukuliwa baada ya kikao cha baraza la usalama kilichoongozwa na Rais Tshisekedi. Serikali ya Kongo imesema jeshi la Kongo limepoteza baadhi ya vijiji ambavyo lilikuwa limedhibiti baada ya kushambuliwa na waasi wa M23 ambao walisaidiwa na jeshi la Rwanda. Msemaji wa serikali ya Kongo Bwana Patrick Muyaya amesema kuna droni ilionyesha vikosi toka Rwanda kuingia Kongo na kujiunga na waasi wa M23 ambao kwa sasa wamechukuliwa na serikali ya Kongo kama kundi la ugaidi. Balozi wa Rwanda mchini DRC amebaki na siku ya leo ili afunge mzigo na kurudi Rwanda.
D'expulser dans les 48 heures suivant sa notification Monsieur Vincent Karega, en raison d'une part de la persistance de son pays à agresser la RDC et à appuyer les mouvements terroristes du M23, du mépris teinté d'arrogance des autorités rwandaises, du processus de Nairobi et de Luanda et des recommandations de la communauté internationale, plus précisément des Nations Unies, de l'Union africaine, de la communauté d'Afrique de l'Est, SADC et des partenaires multilatéraux, exigeant unanimement la cessation des actes et de tout appui extérieur à lui.
Vincent Karega ana saa 48 za kuondoka Kongo. Kwanza kwa sababu ya kuendelea kwa Rwanda kuishambulia DRC kwa kusaidia harakati za kigaidi za kundi la M23, pia dharau iliyojaa majivuno ya viongozi wa Rwanda ya kuzuia michakato ya Nairobi na Angola, pia kutoheshimu hatua ya mapendekezo ya jumuiya ya kimataifa, hasa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika na SADC, ambao waliomba kusitishwa kwa shughuli za kigaidi za M23 na usaidizi wote wa nje.
Baada ya kufukuzwa kwa balozi huyu, serikali ya Rwanda ilitangaza kusikitishwa na uamuzi huu wa DRC. Rwanda imesema ya kwamba serikali ya DRC inaendelea kuilaumu ijapo ni hao viongozi ndo wanashindwa kuimarisha usalama wa nchi yao. Serikali ya Rwanda inasema vikosi vya usalama vya Rwanda ambavyo DRC inasema iliona kuingia Kongo ilikuwa kwenye mpaka wake wakiwekwa katika hali ya tahadhari. Upande wa Goma, baadhi ya vijana walijaribu kufanya vurugo kwenye mpaka wa Rwanda na DRC wakiunguza bendera ya Rwanda. Kulingana na hali hiyo, waziri msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya alionya raia wote ambao watajaribu kugusa wakongomani walizungumza Kinyarwanda.
En vue de préserver l'unité nationale, le Conseil supérieur de la Défense a rappelé la recommandation du président de la République, chef de l'État, celle de s'abstenir de tout type de discours, acte de violence ou de stigmatisation contre les communautés rwandophones pour ne pas prêter les flancs à l'ennemi.
Kwa nia ya kuimarisha umoja wa taifa, Baraza Kuu la Ulinzi lilikumbusha pendekezo la Rais wa Jamhuri, mkuu wa nchi, lile la kujiepusha na aina yote ya hotuba, vitendo vya unyanyasaji ama unyanyapaa dhidi ya raia wanaozungumza lugha ya Kinyarwanda ili kuzuia adui kutumia njia hiyo. Rais alihimiza huduma za usalama kuhakikisha zinazingatia pendekezo hili.
Il a encouragé les services de sécurité à veiller à la stricte observance de cette recommandation.
Kufukuzwa kwa balozi wa Rwanda mtini DRC kumepokelewa vipi na shirika la raia mtini Kongo? Jonas Pandos, kiongozi wa asasi za kiraia huku wilayani Rutshuru.
Mimi nadhani hiyo ni ishara kuonesha Rwanda kwamba hatukubaliane na hiyo ujanja ambao unafanya na hatukubaliane na hiyo mchezo ambao umeendelea katika kusapoti waasi, na tena unadai kwamba tunaishi.
Ni taarifa yake Mbele Chimsoshi.